Yupo.
Nisikize kwa makini. Mimi nisikilize.
Tumewaita mje mlambe, mnakuja kulamba leo.
Nimefunga safari.
Tunawarambisha.
Nisikize kwa makini, nimefunga safari, nimetoka Dar es Salaam. Nimekuja kushangilia, nakuja kuchukua mara nyingine. Mimi ni mtu, huyu mtu Azam mtoto mdogo.
Wewe umefunga safari kutoka Dar es Salaam, tumetoka Kigoma. Leo hautoki, tumetoka Kigoma.
Kigoma, Kigoma, unazungumza Kigoma.
Mashabiki na kindaki wa Azam FC, tunaipenda timu yetu.
Nchi Tanga nzima, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini.
Tumekuja. Nini?
Tanga nzima imefurikwa na Yanga.
Haya, si soma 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 paji.
Tanga nzima. Hiyo ni supu, supu, supu kazi yake tunakunywa.
Soma paji. Supu utajua. Sema Mr. Hat-trick.
Nisikilize kwa makini, nisikilize.
Sema Mr. Hat-trick. Sema Mr. Hat-trick.
Nisikilize kwanza. Nikizungumza dadi, dadi ni baba. Yanga ni baba. Yanga nchi nzima unajua. Yanga ni matisa mpaka kimataifa.
Kwa timu gani? Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Kimataifa nimechukua.
Kwa timu gani?
Kimataifa, nimefika mpaka kimataifa.
Leo utajua ujui.
Unamzungumzia nani?
Leo hautoki.
Leo utoki.
Leo hautoki.
Leo utoki.
Leo hautoki. Njoo ulambe.
Nisikilizeni kwa makini.
Leo tunakulambisha Bolton.
Nisikilizeni kwa makini. Mimi ni mtu mbaya. Naomba mnisikize nyinyi waandishi wa habari, nisikilizeni kwa makini. Nisikilizeni kwa makini. Nikizungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa.
Kwa ukubwa gani?
Kiafrika, kimashariki. Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Young Africa ni timu kongwe.
Azam, nisikilize kwambia.
Kubali kwanza timu ni kongwe. Una kiwanja.
Nisikilize kwa makini.
Ukubwa gani?
Kiwanja tatizo.
Ukubwa bila uwanja. Ukubwa bila uwanja.
Kiwanja nacho Kigamboni najenga.
Ukubwa bila uwanja.
Kiwanja nacho Kigamboni.
Nani kakwambia? Mechi gani ilichezeka pale?
Kiwanja nakimaliza kujenga Kigamboni.
Mechi gani ilichezeka pale?
Nasemaje?
TFF anakitambua.
Kiwanja namaliza kujenga Kigamboni.
TFF anakitambua. TFF anakitambua.
Ukizungumzia Yanga, nisikilize.
TFF anakitambua.
Nisikilize. Huyu ni mdogo wangu, huyu ni mwanangu. Nisikilize kitu moja.
Nani kakwambia? Na no, usinishike.
Mtoto, huyu ni mtoto kwangu. Huyu lazima nivimbe, lazima nivimbe.
Usinishike, unanichafua. Unanichafua.
Huyu ni mtoto kwangu.
Unanichafua.
Ni mtoto kwa Yanga.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Yanga ni timu kubwa.
Wakongwe, wakongwe.
Yanga kimataifa nimefika.
Wakongwe.
Nimepanda ndege. Nimepanda ndege.
Kimataifa kapiga Maluma baada ya kuchukua daraja.
Kimataifa. Kimataifa. Maluma kitu gani? Wewe Azam lamba lamba.
Maluma anachukua daraja.
Wewe nafasi ya ngapi?
Sembuse nani?
Nabishana na mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Nisikilize, huyu jamaa hatoki.
Nabishana na mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Leo hamtoki hapa.
Mimi ni mtumbadi. Yanga timu kubwa.
Mr.
Yanga timu kubwa.
Hat-trick yupo. Mr. Hat-trick ameamka na afya njema.
Nikizungumzia Yanga, Yanga timu kubwa. Yanga timu kubwa, unazungumzia nini?
Kwa timu gani?
Yanga timu kubwa, timu kubwa.
Sema kongwe.
Kongo soko.
Haya.
Yanga timu kubwa, Yanga timu Kongo, unasema nini?
Haya, timu kubwa una uwanja?
Uwanja ninao.
Wapi?
Ninao Kigamboni, Ugao Kigamboni.
Wapi? TFF haututambui, haututambui.
Au utawi mpaka ujue.
Nani kakwambia?
Nakwambia ujue.
Lazima ulathimishwe.
Wewe ukizungumzia hiyo, ukizungumzia Yanga timu kubwa.
Kiwanja lazima kilathimishwe. Timu kubwa vipi?
Hapa naongea na mdogo wangu. Huyu ni mtoto.
Naongea na timu mbovu.
Ukizungumzia dadi, nasemaje?
Huyu Utopolo leo hatoki.
Nasemaje? Nisikize kwa makini. Nikifungwa mimi natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Naomba msikie. Nikifungwa leo natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Mmenisikia waandishi habari?
Mimi nasema kama ikitokea leo Utopolo akinifunga, Utopolo akabeba kombe la Azam Sports Federation, mimi nitavua nguo, nitatembea uchi hapa Dar es Salaam.
Mashahidi mpo? Mashahidi mpo? Mimi nasemaje?
Nitatembea uchi. Nini?
Natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam.
Unavua nguo?
Umesikia?
Navua nguo kama leo utabeba kombe la Azam Sports Federation.
Tuheshimiane bwana, tuheshimiane bwana.
Nani?
Wewe kama bosi mchezaji utatembea uchi kweli?
Mimi kama bosi mchezaji, shabiki kindaki wa Azam FC, nitatembea uchi kutoka hapa hadi Dar es Salaam.
Nasemaje? Mnasikia waandishi habari? Mimi kama dadi nikizungumzia dadi, dadi maana yake ni si baba. Baba ni timu Kongo, ni timu ya kwanza.
Kongwe.
Nisikize kwa makini.
Mimi Azam timu kubwa.
Nisikize kwa makini.
Timu kubwa, mimi Azam timu kubwa.
Naongea na mtu ambaye anashiriki nafasi kiligi yuko nafasi ya 3.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mimi nimechukua kombe la NBC Tanzania.
Taja kwanza vizuri. Kombe gani?
Nisikilize kwanza.
Taja kwanza vizuri.
Nisikilize kwa makini. NBC.
Taja kwanza kombe gani?
NBC, NBC.
Mbona unastaki staki?
Nisikilize NBC.
Leo unajua kitakachokupata.
Na nakuja nachukua kombe la Azam.
Ndio maana wachezaji wenu, makocha wenu wanajiandaa kisaikolojia.
Na kulamba lamba, yani na kulamba lamba leo. Leo na mlamba lamba wewe.
Oh, tumechoka, tumefanyaje? Hizo zote ni sababu.
Na mlamba lamba leo huyu.
Wanatafuta sababu za kwanza kusema tumechoka, oh, tunawakosa wachezaji kwa sababu wanajua kipigo cha leo. Mr. Hat-trick ameamka akiwa safi salama, amepata supu ya kutosha, amekula, ameshiba.
Jamani, jamani, jamani. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini. Tanzania nzima hii hapa. Timu ya kwanza kuanzishwa ni Dar Young Africans. Nani anakataa?
Young African ni mkongwe.
Sijamaliza. Nazungumza kwa mara pili. Mama Samia anaifahamu nani Dar es Salaam Young Africa, timu ya wananchi, timu kongwe, timu yenye
Yenye medali, yenye medali.
Nisikilize.
medali kimataifa. Nimefika Tanzania, nimechukua na leo nakuchukua, leo nakulamba.
Wapi? Leo tumekuleta huku uje ulambishwe, tunakulambisha Bolcon. Sema Bolcon.
Bolcom kaza nalamba.
Naomba niletee Bolcon.
Bolcom nalamba.
Tunakulambisha Bolcon leo.
Nalamba Bolcom leo.
Tunakulambisha Bolcon.
Nalamba leo, nalamba.
Yeah.
Leo namlamba huyu.
Yote ya yote nimetoa ahadi, hawa Young Africans hawatoki leo.
Nasemaje leo mimi namlamba.
Huu utopolo hautoki. Hawa ni utopolo, ni misukule kama misukule mingine. Leo hawatoki. That's why unaona viongozi wao wameanza kutengeneza mazingira ya kuwaweka sawa kisaikolojia nini mashabiki wao kwamba leo hawatoki. Leo hawatoki kwa vyovyote vile, lazima Young Africans afe. Sisi tuna wachezaji wenye kuamua mechi, wanamjua Mr. Hat-trick.
Naomba nisikize kwa makini.
Wanamjua Mr. Hat-trick.
Naomba nisikize kwa makini. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Huyu anatapatapa leo. Na leo akasemaje? Nikimfunga leo anavua nguo zote. Naomba mashahidi wote. Leo mimi namvua nguo huyu leo. Leo mimi namvua nguo leo huyu.
Mimi natembea uchi, mimi natembea uchi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.